Asante watu wa Praise, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nasikia kumshukuru Mungu sana zaidi ya ninavyoweza kushukuru. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Tunayo siku njema leo, siku nzuri sana ambayo ni adhimisho la kufufuka kwa Yesu Kristo. Moja kwa moja nikupeleke kwenye somo la mchana huu. Nikupeleke kwenye somo la mchana huu. Fungua Luka 24. Fungua Luka 24. Mwambie jirani yako Yesu yu hai. Naweza kuongea kwa kitaalamu, Jesus is alive. Hakuna anayeweza kabisha. Yesu yu hai. Luka sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza tunaenda mpaka wa sita. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia, alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Yesu alizungumza akiwa pale Galilaya, akazungumza mambo yatakayompata, alijieleza. Kwa hiyo anawakumbusha, sema wale watu wanawaambia, kumbukeni alivyowaambia alipokuwa bado yuko Galilaya. Kwa wakati wako utayaona kutoka Luka sura ya 9 mstari wa 22 na sura ya 18 mstari wa 31 hadi 33. Utayaona hayo ambayo wale watu wanasema kwamba wakumbuke alivyosema. Yesu alikuwa amefufuka. Wakati anateswa, palikuwa na watu waliompenda sana Yesu. Walikosa nguvu tu za kumwokoa, lakini walimpenda. Walishindwa wafanye nini ili wamsaidie, lakini walimpenda. Walipoona hakuna cha kufanya kwa ajili ya kumwokoa, waliamua kumlilia. Biblia inasema wanawake waliompenda wale wakainama vichwa vyao wakalia. Yesu aligeuza shingo alipowatazama akawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Maana haya walioyafanya kwa mti mbichi, kama ni hivi, itakuwaje kwa mti mkavu? Lakini hakuishia hapo, akawaambia, siku zinakuja, ninawaambia mjililie. Inawezekana hamjui maana yake leo, si jambo rahisi. Wacha kunililia mimi mliyenipenda tena kwa machozi mazito. Biblia inasema si kwamba walimlilia, bali walimuombolezea. Akawaambia si jambo rahisi kuona kwamba nawaambia msinililie mimi, lakini nikiangalia future mbele naona kuna mambo yatakayowakabili wanadamu ambayo dawa yake ni machozi. Jililieni leo ninyi na watoto wenu. Don't cry for me, but cry for yourself and for your children. Jililieni ninyi.
Anasema siku hizo zitakuwa siku mbaya, zitakuwa ni siku ambazo watoto wenu watawatukana ikibidi. Watasema, wewe mama, kama ulijua Yesu ni Mwokozi, kwa nini uliniacha navuta bangi wala hukunikataza? Kama ulijua Yesu ni Mwokozi, kwa nini niliweza kulala nje mpaka asubuhi sijarudi? Kwa nini haukusema? Yesu waliomlilia ni wale waliompenda, sio wanafunzi wale, wanawake waliompenda. Walimpenda kiasi cha kumwombolezea. Maana yake ndiyo ilivyo leo. Kuna watu kanisani wanampenda Yesu. Leo tunakumbuka habari za kifo na kufufuka kwake Yesu. Sasa pamoja na kumlilia Yesu aliteswa. Geuza ile huzuni, maombolezo ya kumwombolezea, jiombolezee wewe. How are you today? Leo una hali gani? How is your children? Watoto wako wana hali gani? Ukiyajua hayo, jililie wewe na watoto wako. Unajijua kama uko kanisani, lakini mume wako unajua hana wokovu. Unajijua unavyompenda Mungu, lakini mtoto wako pengine hampendi Mungu. Tabia mbaya alizonazo unazijua. Unajua jinsi rafiki yako ambavyo hana wokovu, unajua. Kwa hiyo anasema msinililie mimi, mimi sehemu yangu nimemaliza. Kazi iliyobaki ni kwako. Kama imefanyika kwa mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Yesu anatoa somo akiwa msalabani. Anasema msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Ndugu yangu uliyeko hapa, unayo kazi ya kujililia. Tumejifunza habari za mateso ya Yesu kuanzia Jumatano mpaka asubuhi. Lakini pamoja na hayo yote, unayo kazi ya kujililia tena. Kwa bahati nzuri, Yesu aliwaambia wajililie, alikuwa kwenye yale mateso na zile damu nilizotaja zilikuwa zimeshatiririka tayari. Kwa kilio chao kina matokeo. Kama ukilia leo kwa ajili ya nafsi yako, kilio chako kina matokeo. Damu ilishamwagika, itabadilisha. Ukiamua kuwa kama Joshua, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kilio hicho Mungu atakisikia. Hatuwezi kuwa na amani sisi tulio ndani ya Kristo wakati ndugu zetu tunajua hawajaokoka. Na wengine wamekualika kushiriki nao pilau leo. Unakula pilau yao lakini unajua hawajaokoka. Napojililia walilie na wao. Haleluya! Sasa wanawake hawa waliompenda asubuhi mapema, sio saa 4, no, kabla hakujapambazuka vizuri, wameshajiweka tayari, wameshaandaa manukato mazuri kwa ajili ya kwenda kupaka ule mwili. Yesu alipendwa na watu, kazi yake inajulikana sana, lakini baada ya kifo hata kuzikwa hakuzikwa vizuri. Lazima tuige mfano wa Yesu Kristo. Watu wengine unakaa nao, wengine unashirikiana nao, wengine unawachangia fedha yao, wakati kwa Mungu hauzami sana. Unasema hapana, huku ndio kuna kikundi cha kufa na kuzikana. Yesu alipendwa na watu, lakini saa ya kifo hawakupatikana wa kumzika, bali watu wawili tu waliojitolea. Mmoja alijitoa akasema nitaandaa sanda, mwingine akajitoa akasema nitaandaa mahali ambapo ningezikwa mimi atazikwa Yesu. Mwanaume aliyetisha duniani, aliyeheshimika duniani, mpaka watu wanamwambia mama yake, ana heri kiasi gani mama aliyekuzaa au ziwa ulilonyonya. Huyu mtu alisifiwa na wengi, huyu mtu alitambuliwa na wengi, aliheshimiwa na wengi, lakini saa ya kifo alizikwa na watu wawili tu. Unaweza ukaona hiyo inaonyesha mambo ya dunia si muhimu kuliko mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni muhimu kuliko mambo ya dunia. Haleluya! Yesu Kristo alizikwa kwenye kaburi ya watu waliojitolea, lakini huyu Yesu kwa sababu ya wanawake waliompenda, waliompenda tangu akiwa hai, bado hata kama amekufa, bado.
Wanampenda, mwili wake wanaenda kupaka mafuta. Ile asubuhi wanakwenda, walishangaa wakakuta lile jiwe limevingirishwa kando. Maana walipomzika waliweka na jiwe. Walikaa kikao wakasema, hata kama tumemweka kwenye pango, lakini amesema mara nyingi kwamba atafufuka. Kwa hiyo wasije wale wenzake wajanja wakamuiba, alafu wakatudanganya kwamba amefufuka. Kwa hiyo tunaweka jiwe, tunakomesha, alafu tunaweka na walinzi ambao wanajua wanafani ya ulinzi, watapeana zamu, kama mmoja kilala mwingine atakuwa macho, ili saa atakayofufuka wamkamate wamrudishe. Hiyo mipango wanaweza kuipanga kwa mwanadamu. Hawakujua kwamba alikuwa mwana wa Mungu mwenye uwezo zaidi ya mawe waliomwekea kumzuia. Ana uwezo, maana njia zake si kama za wanadamu. Wale watu walipokuwa wanalinda, Biblia inasema likatokea tetemeko la kutisha, halafu lile jiwe lenyewe likaachia. Yesu mwanaume anatoka yu hai. Haleluya! Wale wanawake waliompenda asubuhi ile walivyokwenda, ndio wanakutana na habari mpya. Wanashangaa lile jiwe limewekwa kando, halafu limeviringika tofauti na mkao lilivyokuwa. Ni kama vile kuna mtu amelisukuma hivi. Wakati wale wanawake wanawaza, huyu Yesu atakuwa yuko wapi mwili wake? Sasa Mungu hakutaka wapate shida, aliona wanavyompenda. Basi malaika mara moja wakatokea, wamevaa mavazi ya kung'aa sana, alafu wakaongea nao wakisema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Jibu ni kwamba hayuko hapa, amefufuka. Haukuwa msemo rahisi. Akawaambia, kumbukeni alivyosema nanyi akiwa Galilaya, nendeni mtamuona. Yu hai, haipo katikati ya wafu. Wakati Yesu akiwa pale msalabani, aliangikwa pale msalabani pamoja na watu wengine wawili wahalifu. Akamwambia, maana yule mwingine alikejeli tu, wewe si ujiokoe tu, si unaweza. Huyu mwingine akamwambia, hapana, umwogope hata Mungu wewe? Akamwambia, Bwana Yesu, ninaomba leo unikumbuke utakapokuwa peponi. Sisi tuna makosa, nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi, lakini najua hapa msalabani wewe huna dhambi ila sisi. Kwa hiyo naomba unikumbuke leo. Yesu akamgeukia kwa furaha pamoja na huzuni, akamwambia, leo hii tutakuwa pamoja. Ulikuwa ni msiba eneo lote baada ya Yesu kufa. Watu wana huzuni, wanawake wamejifunga vizuri, wanaenda kuweka mafuta kwenye mwili wake, wanakutana na habari njema. Mnayemtafuta, mnamtafuta aliye hai katika wafu. Yeye si mfu kama mnavyodhani, yeye si mfu kama wengine wanavyoamini. Kama mmojawapo wa manabii waliokufa wakawa marehemu, wakawa wafu na makaburi yao yapo. Yeye si mfu kama wafu wengine, yu hai. Kumbukeni alivyowaambia akiwa Galilaya. Ilikuwa ni habari njema. Wale wanawake walisikia furaha. Wale wanawake walisikia furaha. Kwa hiyo nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu si mfu, Yesu yu hai. Geukia jirani yako nisaidie kumwambia Yesu si mfu, Yesu yu hai. Yesu tunayemwabudu si mfu, Yesu ni hai. Achana na habari za imani zingine zote duniani, hazina Yesu aliye hai. Sisi tunamwabudu Yesu aliye hai. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu ni huzuni, ni kweli, lakini kwa aliyeokoka ni furaha. Ni kama kifo cha mtu wa kawaida pia. Tunapofiwa na ndugu zetu, mara nyingi tunalia, na tunafanya hivyo kwa sababu tuliwapenda. Tunafanya hivyo kwa sababu wengine tunakumbuka chipsi zao tulizokula, tunakumbuka mema waliotenda, tunalia. Lakini kibiblia mtazamo wake ni kwamba hatupaswi kulia kwa ajili ya wafu, bali tunapaswa kufurahi kwa sababu kufa si kupotea. Kufa ni kubadilisha maisha. Aliyekufa katika Bwana anakuwa na maisha mengine.
Kitabu cha Ufunuo kinasema heri wafu wafao katika Bwana ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao hufuatana nao. Lakini tunapojua aliyekufa ni mwenye dhambi, hapo tunapaswa kulia, si tu kulia bali kuomboleza, na si tu kuomboleza bali kugaragara, maana ndugu yako amepotea. Ndugu yako akifa akiwa na dhambi amepotea, lakini ole wako mpaka nakata roho hujamwambia kuokoka, huenda ukapata shida. Naomba nikwambie jambo gumu tena bado hujalizoea. Ukaona unauguza mtu ndugu yako, unamuuguza tangu anaugua, alikuwa anaweza kula taratibu, hawezi kula, unamuuguza tu, unaweza kumletea uji na vitu vingine, haumwambii Yesu ni Mwokozi mpaka anakata roho. Una dhambi ya kutokumwambia mwenzio ajiokoe na jehanamu. Ile jehanamu wakati wanampokea na wewe uko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu haukumwambia. Ni bora katae, lakini umemwambia. Wengi tunaona aibu, eti nikimwambia okoke ni naona aibu. Aibu gani wewe? Kwa sababu ya Yesu wenzio tumevaa suti leo, nioneje aibu wewe? Mwambie ndugu yako aokoke angali hai. Biblia inasema nimekuweka kuwa mlinzi. Nikimwambia mtu nitamuua, halafu simwambie, damu yake nitaidai mikononi mwako. Ila ukimwambia kikataa, umenawa huko salama. Jifunze kuanzia leo, unauguza mtu, kabla yote mwambie umeokoka, mkubali Yesu akuokoe. Maana kupona na kufa vyote vinawezekana. Ukipona sawa, ukifa uende mbinguni, inawezekana. Mwambie ndugu yako, waambieni ndugu zenu, sije mkadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambieni. Kwa hiyo Bwana Yesu kifo chake kilikuwa ni huzuni, lakini ilikuwa ni furaha kwa sababu kwanza Yesu hakupotea. Halafu ni habari njema kwa sababu Yesu alikaa kaburini siku ngapi? Siku tatu. Siku zile tumepata ugonjwa wa dunia unaitwa COVID-19. Ni ugonjwa ambao ulimtaka mtu ajifungie, awe karantini, ajitenge mbali na wenzake. Lakini kwa mapigo tuliona leo, Isaya 53 anasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kumbe hata kwa ajili ya korona tumepona. Bwana asifiwe. Kwa nini tumepona? Kwa sababu kama yale mapigo na maana ya magonjwa na COVID-19 imo. Na kitaalamu tunasema COVID ina maana hivi: Christ over virus infections disease. Unaweza kurudia pamoja nami? Sema Christ over virus infections disease. Kwa hiyo Christ is over virus infections disease. Ukimwamini damu yake na mapigo yake, kila nini maradhi yanasalenda kwake. Akakaa karantini siku ngapi? Maana yake kufukiwa siku tatu, haonekani na mwanadamu yoyote, yuko karantini. Yale mambo yaliyoonekana kuwa ni sugu, ni magumu, ilibidi Yesu aamue kwenda karantini ili mtu mmoja atakapomwamini akiwa Vingunguti, akiwa Kizaru, akimwamini tu, yale alionekana kuwa ni sugu yawezekane. Yesu alipofanya kila kitu msalabani, yaliyosalia akaamua kwenda kuwa karantini ili akija mwenye HIV iwezekane, ili akija mwenye kansa akiamini iwezekane. Yesu amefanya kila kitu. Shangilie Mwokozi. Watu walikuwa na mitazamo, huyu amekufa, twende tukapake mafuta mwili. Malaika wakawawahi kabla hawajaingia ndani. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Amefufuka, hayuko hapa. Kumbukeni alivyowaambia. Na kweli walipokumbuka wakakuta ni kweli aliwaambia, mwana wa Adamu atasulubiwa, atafanyiwa jeuri na matendo yote mabaya, atakufa, atazikwa, lakini siku ya tatu kaburi litamtema, aliwezi kumshikilia. Tunaye mtu ambaye ni wa ajabu sana. Acha watu wanaotembea na hirizi, huo ni ushamba. Tembea na vipande vya kuni kwenye kiuno. Wengine anatembea na vipande vya kucha, wamechukua kucha za jogoo ndo wanaweka, mtu anatembea nazo. Huo ni ushamba. Geukia jirani, mwambie acha ushamba. Huyu tulionayo Ukipata mtu akamfafanua vizuri, anatisha. Yale yaliyoonekana ni sugu hayawezekani, akaamua kwenda karantini for 3 days. Shetani mwenyewe akasema hii ngoma hii hapana. Hii akasema nitacheza na wanadamu wasio na akili tu. Na bado andiko likaja, watu wangu wanaangamizwa, wataangamizwa, wataendelea kuangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kitaka kupona, ponyaji namba 1 ni kichwa kikifunguka, u mzima. Haleluya. Wale wanawake wanaenda pale wakakuta hayupo. Kwa kifo cha Yesu ni msiba kweli, lakini kwa waliokoka, kwa kumaanisha ni furaha, wala sio msiba tena. Na ndiyo maana pamoja na Yesu aliteswa, leo ni furaha. Kama umeokoka vizuri ni furaha. Bwana asifiwe. Kutokusali, ukitaka kujua mtu ni mshamba kiasi gani, mshamba namba 1 duniani ni yule asiyesali. Huyo ndio mshamba namba 1. Alafu akipata muda na kunywa mataputapu, eti ni heshima. Sasa tukaweke heshima ba, sio? Na ila ni sawa, wanaenda kuwekeza heshima wapi? Wao wanabaki bila nini? Bila heshima. Ndio maana wakirudi nyumbani wanatoka na wake zao. Kwa sababu heshima wameacha wapi? Leta heshima kwa Yesu. Si uweke ba heshima, leta kwa Yesu. Ili Yesu akuongezee tena nyingine maradufu. Haleluya. Kwa hiyo Pasaka usisherehekee leo kama mazoea, kama ulivyofanya miaka mingi iliyopita. Nilikuwa na mama mchungaji hapa anasema, baba, hivi vitu mbona ni vipi? Anasema tangu nimezaliwa sijawahi kujifunza vitu kama hivi. Mama mchungaji ananiambia. Kwa hiyo na wewe umejifunza kitu. Sio kila mwaka tunafanya nini Pasaka, tunakula tu pilau na kwenda beach. Acha mambo hayo. Tunataka tufanye kitu ambacho maana yake inaeleweka. Tunataka tuone mabadiliko kuanzia afya, kuanzia uchumi, ndoa. Ndio tuone unabadilika na heshima yako irejee. Yesu alipofufuka, ile ni ishara ya ufufuo wa chochote kilichokufa kwenye maisha yako. Kama ukipenda, kama ukiamini, upokee ufufuo leo wa tumaini lililokufa. Upokee ufufuo leo. Siku za nyuma tulijifunza juu ya chuma kilichozama, lakini baadaye kikaelea. Kwa hiyo tumejifunza hiyo, na sasa Yesu alikufa, amefanyaje? Amefufuka, yu hai. Kazi yangu i hai, mke wangu yu hai, elimu yako hii na kazi yako. Pigie Bwana makofi. Hakuna sababu ya kuogopa tena. Shike mkono mwenzako, mwambie usiogope tena. Ufufuo huu ulithibitisha utambulisho wa Yesu. Kisoma Warumi 1:4, 1:1 mpaka 4. Yesu anamweleza huyu Mwokozi jinsi alivyozaliwa na jinsi alivyokufa na baadaye akafufuka. Kufufuka ni kuonyesha kwamba huyu alikuwa Mwokozi. Hata kumtambulisha ni rahisi. Hata wengine wajing'ate ulimi kutambulisha wa kwao, wa kwako anatambulika kirahisi ukimweleza. Bwana asifiwe. Lakini pia ufufuo huu ni msingi wa tumaini la uzima wetu wa milele. Kwa hiyo tunapojenga imani juu ya uzima wa milele ni sahihi, kwa sababu aliyetufundisha amekuwa kielelezo, sio marehemu. Alifufuka, yu hai. Imani yetu ni sawa. Mshike mwenzako mwambie imani yetu ni halisi. Alafu ndio imani kuliko zote. Hiyo ndio imani kuu. Zingine zote wanaiga tu, alafu wanajichanganya. Sisi tuna imani ya kweli. Watu wanauliza, kwa hiyo ninyi mnajihesabia haki hiji tu? Ndio. Kama wakipenda waungane nasi. Hatuwezi kubadilisha. Na wengine ni sawa kama mnavyosema, yani Mungu ni yule yule. Hakuna, sio yule yule. Wenzio wanaabudu panya, tuseme Mungu ni yule yule? Yaani panya tumfanye ndio Mungu wetu? Hata sisi tunaye Mungu aliye hai. Na imani ndiyo hii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa ni kwamba ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo unatutaka tuishi maisha mapya. Unatutaka tuishi maisha mapya. Rumi sura 6 mstari wa 4 maandiko yanasema tulifufuka pamoja naye. Tulifufuka pamoja naye. Hakikisha unaishi Maisha mapya, kwa sababu ufufuko wa Kristo ni ishara ya maisha mapya. Kwa hiyo uwe tayari kuishi maisha mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi mko tayari? Haleluya. Kwa hiyo uwe tayari. Kama mtu alirudi nyuma kiroho, mtu alivurugwa, mtu alichoka, mtu alikosa nguvu, mshike mkono, mwambie ufufuke tena leo. Leo tunasonga mbele, sio kurudi nyuma. Asema hamna, yalikuwa amenishinda, sasa unadhani mimi ningefanyaje? Mwambie hapana, anza leo, jibu lipo. Jibu asiyekuwepo leo ana hasara, ana hasara. Mbaya zaidi, kuna mtu tangu semina hayupo mpaka leo asubuhi hayupo, mpaka mchana huu hayupo, alafu anapiga simu, mchungaji, nina ndoto. Hiyo ndoto, huyu Mungu anakuletea ndoto, hata ibada hujui. Hiyo ndoto ni yenyewe kweli? Hata ninyi tukiwauliza, hiyo ndoto ni sawa? Ndoto zingine za mapepo. Ah, nimeota naendesha gari. Hey, ile gari walikuwa wanaisukuma watu wanne, alafu nikaangalia nzuri ndani, haina mlango. Jibu lake ni kaburi hilo. Limebebwa na watu, si haina mlango, ndani jeupe zuri, ndio maana yake. Alafu napiga na tabasamu, namshukuru Mungu amenionyesha naenda kuwa na gari nzuri. Hiyo sio gari, ni kaburi. Mtu mmoja aliota amepata nyumba nzuri sana kule ndani nyeupe, hata dirisha haina. Kaambia hiyo sio nyumba. Ina mlango mmoja walifungua, yani unaingia kwa kufunguliwa mlango na huo ufungi mwenyewe. Sema yani nikitaka kuingia wananifungulia, sijajua kutoka inakuwaje. Haina mlango yani, nzuri. Sasa wewe nzuri. Jeneza hilo. Hongera kwa kuwa na bidii sana ya kusali. Hongera. Hongera. Haleluya. Kama ulikuwa umerudi nyuma, basi changamka, tusonge mbele. Kama ulikuwa na hofu, ulikuwa na mashaka, kuna kazi unatamani kuifanya ila unaogopa, ujumbe wangu leo, usiogope. Yesu yu hai, kazi zetu lazima ziwe hai. Wangapi wananipenda? Wangapi wananichukia? Watakosa kabisa namna hii? Hawezi kukosa. Fuata maneno haya pamoja nayo. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu u hai. Kwa ufufuo wako nimepokea uzima mpya. Nisaidie niishi maisha yanayodhihirisha ushindi na tumaini kwa utukufu wako. Amen. Baba uliye hai, nakushukuru sana kwa kutupa siku njema na kutuhudumia, kutukumbusha mambo muhimu sana katika maisha yetu. Wote hawa wabarikiwe, wawe na sura ya kubarikiwa na kuishi kwa amani kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa sababu tuna matangazo, tuna mambo mbalimbali, naomba niishie hapo.